Kazi imeenda vizuri, si ndio?
Yeah.
Kila kitu kimeenda poa. Kazi nzuri sana. Hicho ndicho ambacho mimi nilikuwa nakisubiria kutoka kwenu. Sijawahi hata siku moja kuwa na wasiwasi katika kazi zetu ambazo tunazifanya. Kila siku naona hatujawahi kufeli. Kama mmefanikisha hili sasa, nadhani kidogo hasira yangu inaanza kupungua kidogo sana. Sasa kuna kitu ambacho nimekifikiria kukifanya ambacho hata nyinyi wenyewe binafsi hamtoamini. Nataka familia ya Bavo niipatie maumivu ambayo kama mimi nayasikia. Nataka nimuonyeshe kama nimeanzisha mchezo ambao yeye hajawahi kuucheza.
Mtoto wakati tunarudi akatuponyoka kidogo, ila hatujarudi kama mikono mitupu, tumerudi na uthibitisho ambao unaweza kuthibitisha wewe na tulifanya. Kwa hiyo tumerudi na mbwa ili kuthibitisha hilo.
Mnasemaje?
Kama ulivyosema, kwa sababu yule mbwa ni zaidi ya baba. Niseme ni mwanajeshi.
Shut up! Unataka kuniambia kwamba familia ya Bavo hamjaleta hapa, si ndio? Hivyo nyinyi mnaona mimi ni mjinga kiasi gani? Nyinyi mnaniona mimi kichaa sasa. Naanza kuchanganyikiwa. Kijumla kama mnaniona mimi sasa hivi bonge la fala. Kwamba nimechanganyikiwa. Mimi nimewaagiza nataka familia ya Bavo ije hapa. Wewe unaletea Mungu.
Bosi wewe ni mmoja miongoni mwa watu ambao walimuua.
Sitaki kusikia kauli yako. Ina maana sasa nyinyi mnataka kunichezea akili yangu sasa.
Lakini mbwa ni
Hivi nyinyi hamuwezi kutenganisha kati ya familia na mbwa? Mimi simhitaji mbwa. Mimi nimewambia nahitaji familia ya Bavo. Nilikwambia wewe nilikutuma ukaniletea mbwa. Mimi nimekwambia nahitaji familia ya Bavo. Sasa sikizeni. Naona mnataka sasa kunichezea akili yangu. Nitaanza na nyinyi. Mmoja baada ya mwingine nitaanza na nyinyi. Tumeelewana? Nitaonyesha mifano kwenu ili kwa maneno sasa muifanye hii kazi kwa umakini. Tumeelewana? Naomba toka nje sasa hivi. Nahitaji familia ya Bavo hapa. Toka nje.
Maana sasa sipendi kufanya kazi na watu wadogo kama nyinyi. Ah, yote mnataka nini? Uzembe wenu. Ona nani? Hivi muda mwingine basi mwe mnakuwa watu wawili mmekaa nyuma, lakini bado mtu anatoka. Ukweli mmekunya, tena mmekunya ya tembo. Mmeangalia mbwa anapenda leo. Tena wewe mwenye nywele yako hiyo ambayo mpaka dawa hiyo. Hivi waliposema akili nywele ukopo uelewi hapo?
Kwa hiyo unaamua kunitusi, si ndio?
Mimi sijakutusi, mimi nakwambia kweli.
Sikia nikwambie. Hapa cha kufanya sasa hivi kila mtu ashike 50 zake. Kila mtu ashike njia yake. Ajue ataingia msitu gani, kichaka gani, pori gani, aweze kuifanya hii kazi kimpangilio wake.
Hebu sikia.
Na sikiliza, sijamaliza. Kila mtu achukue njia yake. Ajue atafanya vipi kumaliza hii kazi. Nadhani tumeelewana.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wanaposema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, hawakukosea. Unajua kuna vitu vingine vya kukaa. Mimi nikatoa ushauri, unajua hapo kitu kingine mimi ni kaka yako, sawa? Kama mimi mtu mzima napoona mambo yameenda sawa, yameenda kidogo, lazima niweke sawa. Ila mimi kwa ushauri wangu, because mimi ni dereva. Very professional. Sasa mimi mkisema nikae peke yangu nampataje mwanzo eh? Eti kanali eh?
Unajua mimi na wewe tumefanya kazi sana. Huyu kaja tu juzi juzi. Kaja juzi juzi sasa. Mimi na wewe tangu tupo kwa Badi, alipokufa Devi, ukaja wewe nikapewa. Kwa mambo mengine mimi achana naye. Mimi na wewe tushirikiane. Sawa, tushirikiane tufanye kazi vizuri.
Nisikilize vizuri, sawa? Tusiumizane vichwa. Utajua jinsi gani ya kumtafuta na mimi nitajua jinsi gani ya kumtafuta. Full stop.
Bali mimi naona unanigeuka.
Tia kapuni.
Kada. Sasa unakwenda wapi sasa?
Sikiza nikwambie. Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake.
Sasa hata kama ndio maana kama tuendelee mizigo, kuna mambo mengine kidogo tu tunakaa tunaongea eh. Fresh, fresh, mimi naogopa, mimi siogopi.
Wewe. Njoo. Rudi hapo kati.
Wewe nani?
Sogea. Familia imeenda wapi?
Umesafiri?
Mtoto uko wapi?
Ipo nje.
Na wewe ni nani?
Mama yake mdogo.
Oh. Kwa hiyo kumbe sijapotea sana. Kwa hiyo naweza kukamilisha malengo yangu hapa hapa. Kwa hiyo katika nyumba uko peke yako, si ndio? Nakuuliza maswali mawili. Naomba nijibu. Familia iko wapi?
Amesafiri.
Wamesafiri. Na mtoto yuko wapi?
Yupo nje.
Yupo nje.
Unajua sasa hivi saa ngapi?
Usiku.
Usiku. Kwa hiyo unaniogopea, si ndio? Chagua mambo mawili. Naomba niambie mtoto yuko wapi? Hauwezi kuniambia. Sasa basi, na kujumuisha na wewe katika familia.
Sijui alipo kweli.
Unajua nini ambacho nimekuja kufanya mimi hapa? Naelewa? Unajua nini hichi? Unakijua hichi? Unajua matumizi yake? Eh? Haujui matumizi yake, ndio? Kwa hiyo nikuonyeshe jinsi gani hichi kisu kinatumiwa. Sikia.
Mandago usife. Mandago usife. Mandago usife.
Maria,
Umetaji mwisi wangu.
Wewe katoto. Kwa hiyo umeamua kunifuata nyumbani kuonyesha jinsi gani umejileta mwenyewe. Sasa ninajiuliza, yaani wewe ni mfano wa kuku kifaranga kimekwenda kumwewe. Alafu unachotaka ni kitu gani kwa mfano? Unataka tena mimi niseme tu kwa uzuri zaidi umejileta mwenyewe. Bosi wangu leo atanipa pesa. Wale wajifanya wao wanajua. Sasa wewe filigisi nikuulize, si nikupige kio, kiki nikuteke nikufanyeje fanyeje sijui. Eh? Wewe unaitwa nani? Hivi nikikupiga nijue nakupiga nampiga mtu gani?
Unadhani ukiongea maneno hayo nitakuacha salama?
Sasa wewe mtoto utajitemii salama. Wewe una kitu gani cha kujivunia kwa mfano? Eh? Nani? Mimi? Wewe unataka nikuvunje vunje, nikupasue pasue, eh?